ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Naam, tukafika katika darsa ya jana. Katika darsa ya jana aya hii inatueleza mambo matatu kama mnakumbuka. Maana ukisema wa min ayatihi ni katika muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza, manamukum bil-layl wan-nahar, aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na muujiza ili kupata usingizi. Usingizi ni kitu gani? Usingizi kupata mchana na kupata usiku na kupata mchana, ni usingizi huo wa mchana na wa usiku. Muujiza ya tatu, ibtighaukum min fadlihi. Iktisab, maana ibtigha ni kasb, ni mavuno, ni harakati katika maisha, na ile maisha ile kufanya harakati mpaka ukapata kitu. Hii ni muujiza vile vile. Angali sisi tunaona ni jambo la kawaida, usingizi jambo la kawaida, na harakati zile tunaona jambo la kawaida, lakini hapana, kuna mambo adhimu ndani ya usingizi na kuna mambo adhimu ndani ya harakati za mchana. Na Allah subhanahu wa ta'ala mambo haya kayataja sehemu mbalimbali katika Qur'an, haina haja kurejea. Tushayazungumza kwa ufupi, lakini darsa ya leo bado tunaendelea na ibtighaukum min fadli, na tukasema ibtighaukum, kutaka harakati zenu kutafuta riziki kutokana na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni hikma kubwa sana. Kwa hivyo neema hii tukimbilie kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tusitie mambo ya mdomo mdomo mdomo, hatari sana. Nini hapa anatukataza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, na nini anatufundisha na nini anatutakia? Iwe tuwe na akhlaq mzuri na amali yetu tukifanya ikubalike na idumu, tuwe wastaarabu katika ile kutaka kutafuta kwetu ile riziki. Naona kama hii au kwa sababu yuko karibu hii ina shaushawa inaleta, inakuwa hata haina raha, hata wajua kitu unachozungumza ikiwa unakereka sehemu, akili kidogo inafahamika vizuri ha? Na tulipitia katika Surat al-Qasas kama mnakumbuka jana, au sio? Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia kheri, anatupenda Allah subhanahu wa ta'ala, anatuelekeza, anatuelimisha kwamba mimi nimekumbeni na nimekupeni neema ya khiyari, sikuwapa viumbe vingine, nikupeni neema ya khiyari. Maana kwa lugha nyingine uhuru. Nyie binadamu, ins na jin, nikupeni neema ya khiyar. Kwa hivyo neema kila wakati muikumbuke, na neema yoyote vile basi, kullu dhi ni'matin mahsud, kila mtu mwenye neema basi anahusudiwa, anahusudiwa. Kwa hivyo tuwe makini, na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka, kataka hivyo. Usije wewe tena wana science, una ilmu ya science na nini, unakwenda kutafuta mambo nyingine, unafahamu ya wewe mwenyewe ushapotea, halafu unataka kuwapotea watu wengine, na halafu unakwenda unatafuta penyenye ambaye haina hoja na dalili, haina sababu, haina sababu. Ni maanake hoja atakazozitoa wakati mwingine ukitazama hata sijui tuizungumzie nini zile hoja, maanake ya kipuuzi kabisa. Wewe kweli unataka kumfuatiliza Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba? Una akili gani? Una uwezo gani? Una ilmu gani wewe? Neema yote hii umepewa na yeye huyu huyu ambaye unayo mkanusha, huyu huyu anayemkanusha ndio kakupa neema hii. Katika sura Al-Qasas maana yake tuko kwenye ibtigha min fadli. Bado Sheikh Ramadhan anafahamu ile ibtigha min fadli. Kuna elimu kubwa hapa, kuna kitu ndani ya aya hii watu wengi wanakuwa nayo na ni hatari. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha, tahadharini na kitu hicho, amali yenu itafutika na mambo yenu mtapata hasara kubwa. Kwa hivyo mujijue, mufahamu. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi, ni katika rehma na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama navyosema, anatupenda Allah, rahim na sisi. Tukumbuke, ja'ala lakum al-layla, akakujalieni usiku. Maana kama tulivyosema, ile mbadiliko ile mbadiliko ni neema, na ndani yake kuna siri nyingi, ile mbadiliko ile. Kakujalieni usiku, ile usiku ni mbadiliko wa mchana, au sio? Ja'ala lakum al-laila wan-nahara, usiku na mchana, litaskunu fi. Kawaida mazungumzo hapa watu wa lugha na watu maanake balagha ni katika lugha, nahwi katika lugha, sarf ni katika lugha, yote hiyo Ilmu al-ala inalinda lugha isije ikaa. Na kawaida ishara inakuja kwa ukaribu, haiji kwa umbali, lakini wakati mwingine inategemea. Mshafahamu, inategemea. Kama tuseme mfano, unataka kumtaja mwanamke kwa jina lake, unafahamu? Unataka kumtaja jina lake, ukoo wake, nasabu yake ile, halafu ukataja na kabila. Mfano mathalan ukasema Aisha binti Muhammad bin Abdullah, Aisha binti Muhammad bin Abdullah, kabila gani? Ha?
Kinaya.
Ah, unaona basi kakimbilia kabila yake. Hata humjui huyo Aisha, humjui Sheikh, unakimbilia wewe kum sasa alhinai au alhinaiya, kwa nini? Ha? Alhinai au alhinaiya. Sasa hapa kuna kivumbi hapa katika watu wa Hii kabila itakwenda kwa mtu wa mwisho au itakuja kwa mtu wa mwanzo? Kwa sababu ulio mwanzo ni yule mwanamke ati na ana haki yule. Haki ya alhinaiya ni haki ya yule Aisha, inafahamu. Lakini sasa kutokana na stara wa kumstiri yule mwanamke, ushafahamu, ushamtaja jina, sasa ukammalizia tena, unafahamu, bora kumpelekea nani? Babu yake, ile sifa ya yani apelekewe babu yake. Kwa nini? Kwa jambo la kwanza, kwa kumstiri. Sio wanawake si mara ya kutajwa tajwa, mwanamke kawaida yake maumbile yake ni stara. Hata ukija ukimtaja yule mwanamke mbele ya watu, inatakiwa maanake uwe makini, na hiyo huwezi wewe kusema hili jambo halipo. Hata ukitumia akili, maumbile ya kike na mwanamume ni tofauti. Asli ya mwanamke ni kuheshimika zaidi na kuenziwa zaidi katika Uislamu. Uislamu inam'iz mwanamke, inamweka daraja pa utukufu mwanamke, inamlinda mwanamke, tofauti na watu wengine. Makafiri wanasema kwamba mwanamke hana thamani katika Uislamu. Si kweli kabisa, hana thamani kwenu, sio katika Uislamu. Leo utakuta katika Uislamu ni haramu kutoa picha mwanamke ukamweka kwenye kopo la sabuni, ile karatasi kwenye sabuni au katika matangazo au nini na nini, halafu ukamweka, ni haramu katika Uislamu.
Sasa nyie mnayemtetea haki ya mwanamke, unafahamu nani anamiz mwanamke? Nani anamiz mwanamke? Ni Uislamu ndiyo nampa haki mwanamke. Alikuwa mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa anadharauliwa sana, lakini ndiyo Uislamu ndiyo limpa utukufu mwanamke. Hatuko kwenye mada hiyo, unafahamu? Ishara hiyo inakuja kwanza kumlinda yule mwanamke, pili ni ukaribu. Hii mada refu itatupotezea muda, tunataka mambo makubwa zaidi na mazuri zaidi upande wetu, unafahamu? Hapa wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi, katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika sura al-Qasas, sio sura Ruma. Wa min rahmatihi, na katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa sisi rehma hiyo, kama tulivyosema Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda. Ja'ala lakum al-laila, kakujalieni nini nyinyi usiku. Usiku ni neema na ni rehma kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahar, na vile vile mchana. Usiku ina kazi gani na mchana ina kazi gani? Litaskunu fihi, ndiyo kazi ya usiku. Ndio unaona laila litaskunu, nahara walitabtaghu. Tazama mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifahamika? Walitabtaghu, hakusema rizq, kutafuteni riziki. Walitabtaghu min fadlihi, katika fadhila kakufadhilini Allah subhanahu. Ili kitu unachokitafuta we, ile ni fadhila ya Mwenyezi Mungu akupeni. Nini maana ya undani aya hii? Tahadharini msije mkasema mmefanya kazi hii kwa nguvu zangu na kwa elimu na hivi na hivi, na ni hatari hili swala. Tunaiona ni jambo la kawaida tu, lakini ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa uwezo, mwenzako hakumpa uwezo kiriziki. Sasa unakuja kutoa msaada kwa mimi kama mimi si mimi au uende kufa na njaa kama si mimi uende aibika wewe. Vitu kama hivi haifai, haramu. Sasa hili jambo utaona ni kama jambo la kawaida, lakini lina uhatari. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza, hashindi na kitu. Allah subhanahu wa ta'ala hashindi na kitu, anaweza akakutia adabu. Kwa nini ufanye kitu kama hicho? Wewe una uwezo gani ya kuipata hii ulichokipata? Una uwezo gani? Allah subhanahu wa ta'ala akakupa kitu hicho. Kwa hivyo usije kumdharau mwenzako. Siku nyingine wewe ni mjinga zaidi kuliko yule maskini, yule alikuwa hana kitu. Wangapi walikuwa na elimu, wana akili, wana uwezo, nguvu na nini, lakini maskini. Wewe huna akili kama alionayo, huna nguvu kama alionayo. Kwa hivyo hii nukta Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha. Kwa hivyo walitabtaghu min fadlihi, kakujalieni usiku mutulie, mupunzike, eh? Na vile vile wanahara li ja'ala lakum al-laila wan-nahara litaskunu fihi, ndani ya ile usiku mpate kutulia. Walitabtaghu min fadlihi, ile nahar, kutaka kutafuta riziki kutokana na fadhila aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si fadhila yake, hata wewe ukiwa na harakati gani utakwenda kuitafuta hii riziki utaipata wapi? Kama hakukuandalieni Allah subhanahu wa ta'ala utaipata hapa? Huwezi kuipata. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala, fakullu ma amara bihi al-ard min arzaq wa aqwat min mukhtalafat al-hayawan wan-nabat wal-jamad min al-maadin, yote haya tuliyotaja haya, alati fi batiniha au dhahiraha, kilichomo ndani ya ardhi au kilichojificha na kilichoko dhahir, kilichojificha kadhahab walfidda wa ghairiha, kama dhahabu na fidda na mwingineyo, kullu dhalika min fadlillah, yote hii ni katika fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ikiwa wewe unakwenda kuitafuta riziki kwa kuchimba dhahabu au kuchimba fedha au kuchimba nini mawe au mchanga au mambo yote haya ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi auda'ahu fil ardh, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa katika ardhi ndiyo kaiweka Allah, ikiwa juu ya ardhi ndiyo kakuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuka wa amarana bitalabihi, na akatuamrishe sisi ku wakana fi kulli aya, kila aya yadhkuru fiha talab arrizq, kila aya anahitaji Allah subhanahu wa ta'ala kwamba unatafuta, illa wayuabiru bil ibtigha, anaifanya ta'bir kwa njia ya al-ibtigha min fadlillah. Fala nansa anna dhalika arrizq, tusisahau kwamba hiyo riziki inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa nguvu zetu. Hapo ndipo jana nakumbuka tusije tukapita njia ya nani? Ya Qarun. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Tusipite njia hii aliposema Qarun, hiyo mali aliyopata yeye ya kutokana na ilmu niliyo nayo mimi, mimi mtaalam najua. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina maajabu makubwa katika mipangilio yake aliyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'ani muujiza mkubwa sana. Usifikiri Qur'ani utakaa tafsiri qala kasema qala kasema na ndio imekwisha. Wapi? Qur'ani muujiza mkubwa sana. Tusisahau Qur'an, tujitahidi sana tushikane na nini? Qur'an. Hii mna hikima kubwa sana, tusighafilike na hikima hii. Wa annahu ta'ala yudhakiruna biha fi kulli aya, fi kulli ayatin fiha ibtigha.
Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kila aya ambayo aya hii ikitaja hii ndani yake ibtigha arrizq, hata la takuna lana ba'da dhalika hujja, tusije ikawa juu yetu sisi mna hoja. Maanake kitu chochote tunachosema au kutenda hapa duniani tutaulizwa siku Kiyama. Na vile vile wala yakunu lilinsan udhrun, hana binadamu udhuru yoyote kusema nasitu au ghafiltu, nimesahau au nimeghafilika au dhanantu au nimedhania annahu bifadli wa ilmi wa quwwati, asije akaghafilika na jambo au akasahau kwamba akaendelea akazungumza kwa fadhila yangu mwenyewe na ilmu yangu na nguvu zangu. Hapana, falfadhlu kulluhu min Allah, fadhila yote inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndani yake siri sana. Sisi kusema kweli, kuna vitu viwili inakuja vitu hivi, vitu viwili kwa binadamu, vitu viwili. Mmoja una uwezo nayo, kakupa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, na nyingine kadhibiti mwenyewe. Tuwa makini. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa neema ya haraka, unaweza kuhangaika, lakini hakukupa baraka. Baraka kaidhibiti mwenyewe. Huna uwezo wewe wa kujibariki, lakini una uwezo wa kufanya haraka. Sasa zile haraka zako zile ndio Allah subhanahu wa ta'ala kakupa, na mazali ile baraka hakukupa, muombe akupe, akujalie baraka katika zile harakati zako. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala siku nyingine hukumwomba, lakini kakupa tu hiyo baraka, akubariki kitu kakupa kwa kakupa ile bila kumwomba, kakupa wewe unafanya harakati ya kakupa, hukukumbuka kumwomba ya Rabbi nibariki, wewe ukakwenda katika harakati zako zile. Sasa wakati ukisahau, hiyo ndio hatari. Ukasema hii mi kitu nimekipata hiki kwa nguvu zangu, kwa elimu yangu, kwa nini na nini na nini, hiyo hatari sana. Inafahamika vizuri
Naam.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala dhakara almanam alladhi yakunu fi al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala kataja almanam, maana almanam ni kulala, na ukilala bila shaka unataka nini? Haja yako nini? Unakwenda zako kitandani wewe au hapa, alhasil ukalala ukachukua mto au godoro au nini, ukaacha zile harakati zako wewe ukalala. Kitu gani unataka nini pale? Unataka nini pale? Ha?
Si kupumzika, hata ukikaa unapumzika, lakini hapa kulala, watafuta nini hasa katika kulala? Kwa unatafuta naum, unatafuta usingizi, unatafuta usingizi Sheikh.
Naam.
Ha? Yote zile unafanya harakati zako mchana, unakwenda pale unachukua mto au popote tu alivyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala, ukala, unatafuta ni kitu gani? Usingizi. Sasa hii usingizi unaitafuta wapi? Iko wapi hii usingizi? Iko sehemu gani? Unayo, unatembea nayo au yuko hewani au vipi? Sasa unataka watu wa science, usingizi iko wapi? Hata ikawa wewe unakwenda kuitafuta siku nyingine chumbani, na siku nyingine unatengeneza kitanda kizuri na godoro na AC au siku nyingine maalhasil, yote zile harakati zako unakwenda kutafuta nini? Iko wapi sasa usingizi? Uko sehemu gani? Na ikiwa hunayo, je, ipo katika mwili wako au ipo nje? Au wewe unaitafuta tena una haja nayo hasa? Inafahamika? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ذكر المنام الذي يكون في الليل. Aghlabiyan ya usingizi unatafuta wewe inakuwa ni usiku. Hii kitu ya usingizi unatafuta inakuwa ni usiku. Je, mchana tutaizungumzia inshallah. Watu si wanalala mchana, lakini sana unatafuta usingizi shekhe ni usiku. Mchana huko katika pirika pirika, hata ikitaka kuja huitaki, wewe mwenyewe huitaki kutokana na zile harakati zako. Wakati mwingine unakuwa unashughulika na jambo, ikiwa biashara, ikiwa mekaniki au mambo mengine yoyote vile, kunafahamu. Basi ikitaka kuja usingizi unaiondoa. Au siku nyingine unaendesha gari, ikitaka kuja pale usingizi unaitaka kweli? Hata ikitaka kuja pale ile usingizi utatafuta dawa aina yoyote pale ikutoke usingizi, huna haja nayo. Lakini hapa ifika usiku, kunafahamu, unaendesha gari sasa, ushatulia, ushafika mahala kwenye safari yako, au njiani unataka kupumzika, unakimbilia sana, baada ya kuwa unaifukuza ile usingizi, sasa unaitafuta sasa tena, utaitafuta kwa hali yote unaitafuta. Na hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya hii wadhakara ibtighaa al-fadl, maanahu al-kasb, vile vile unatafuta maisha, ile fadhila ile, maana ya al-kasb ndio imetajwa katika aya hii. Lakini al-kasb haiji usiku, huitafuta usiku, unaitafuta mchana, au sivyo? Wajaa fi alwasat bil-layli wan-nahar, ikaja katikati ya ile aya al-layl wan-nahar. Wa min ayatihi
Manamukum bil-layl.
manamukum bil-layl, khilafu wan-nahar, khilafu wabtighaukum. Sasa ikaja katikati hii layl wan-nahar. Huenda wakati mwingine mtu akafikiria Hata nikitaka kutaja sijui watafahamu baadhi, kama Sheikh Rashid watafahamu haya nitakayozungumza, lakini mwingine ni ngumu wa kufahamu. Sasa inakuja hii inakuja nini? Ma'tufun ala al-layl. Hii nahari inakuja ma'tufun ala al-layl, na maana ya atfu ni kitu tuseme mfano jaa Zaidun wa Amrun,
Naam.
kaja Zaid pamoja na Amr.
Naam.
Ile wao watu wa nahwu wanaitwa wao al-atf. Ile hizi wao kuna nyingi sana, kuna nyingine wao al-atf na kuna wao al-istinaf, na wao inakuja kwa njia nyingi.
Naam.
Sasa hapa ukitazama hata linakuja hizi wao inakuja kwa njia nyingi. Sasa ukitazama katika aya hii utaona hii wao wanahar, wa min ayatihi
Manamukum bil-layl.
manamukum bil-layli wan-nahar,
Naam.
yani kulala kwenu usiku wan-nahar, inakuja wao hapa. Ukitazama hivi utaona inakuja hii wao ni wao lil'atf, na hii nahar ma'tufun
Manam
bil-layl.
bil-layl
Manake ina maana gani hapa? Kwa nini
manamukum bin-nahar.
ma'tufun ala an-nahar wa yaj'aluhu mu'allaqan bil-manam, bimaana nawmukum fi al-layli wa fi an-nahar. Maana inakuja hii maana hii kulala kwenu ni usiku na kulala kwenu mchana. Na bila shaka wote sisi watu wengi mchana wanalala, mchana watu wanalala, na ulalaji wa mchana inaitwa kailula kama mnaifahamu. Watu wengi wanaitwa wanalala mchana, kama warada fi alhadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qayilu fa inna ash-shayatina la tuqayyil. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mchana mulale kidogo kidogo, hakika hao mashaitani shayatin wao hawalali mchana kidogo, kwa sababu siku zote wako katika pirika tu, hana haja tena. Lakini na siri ndani ya kailula, mna siri kubwa sana. Na maana ya hadithi hii inatuambia namfi dhahira inda ishtidad alhar, lala mchana wakati joto ikishtadi ile joto. Maana ya hadithi hii mna siri ndani ya kulala mchana kidogo. Si lazima ulale muda mrefu, hapana, hata nusu saa inatosha. Nakumbuka nilipokuwa na Sheikh Abdulwahab rahimahullah, Wakati mwingine tunakuwa mie mchana, wakati mwingine nakuwa muda mrefu niko kwake, na ana chumba chake hivi na makochi pale na nini. Maanake anapenda nsiondoke mwenzake, maanake ni msiri wake, ni mwanafunzi wake, na akaniweka sehemu daraja, maanake ni kama mtoto wake. Basi kuna kochi pale, fika time ambia Sheikh Ahmed, nyoshe hapa, bina nyoshe, ipo muda mfupi, ipo muda mfupi. Basi mimi wajua, mimi nazoea mambo ya harakati, wafikiri ni hivyo kufuata amri, lakini naona zile harakati zangu za naona ile usingizi ule bana, naona wafikiri inakuja, lakini inakuja. Sasa muda mfupi naona ashatoka pia. Sasa haya tujiandae na gari kombi iko chini pale, naiweka chini, alikuwa nakaa Upanga kule, na hataki Sheikh gari nyingine, yanakuja magari mapya mapya, ambia hata ikiwa mimi sijaja, akaambia, anaambia nena sayati Sheikh Ahmed, sayati Sheikh Ahmed. Ambia Sheikh Ahmed, lakini siku nyingine ambia la basi nendeni. Hii yote ina maanake tarehe ni ilmu, maelekezo ya maulama ni ilmu, mna faida kubwa ndani yake. Na mimi sababu ya kusema haya si kwamba maanake nasema kwa kutaka sifa, hapana, maelekezo ya maulama wetu, ile faida ya nini ile kailula. Na mtu asiwe na kailula, kusema kweli, hata uzima katika mwili hawezi kuipata kivilivyo hasa. Lakini tazama bwana, hata ikiwa tuseme mfano unaendesha gari, ikifika time ya kailula jinyoshe mahala, hata ikiwa dakika 5 10, si lazima uchukue muda mrefu kwenye kailula. Dawa kubwa ndani ya kailula. Anasema Mtume akasema nini?
Qailu.
Qailu fa inna ash-shayatina la tuqayyil, laleni mchana kidogo, mashetani wao basi hatujui hapa mashetani alikusudia Mtume ni mashetani gani? Wako mashetani wengine, hata binadamu mashetani. Maanake shetani Sheikh Ramadhan si jini tu peke yake hivyo, hapana, hata binadamu mashetani wako katika binadamu mashetani. Waqala, akasema maanake katika ina maana hii hadithi kaipokea Imam Suyuti fi Jami' as-Saghir, kitaka kwa urefu ifuatilie Imam Suyuti. Tazama maibadhi ilivyokuwa hawana nini maulama wote eh? Wa hadha an-nawm fihi raha haqqan, naum mna raha kubwa ndani yake tena ya kweli, lilinsan, kwa ajili ya binadamu. Mna dawa ikailula, mna dawa. Lakini subhanallah, mimi ninazungumza, lakini watu katika watu waliokuwa Hawana kailula ni mimi. Niseme ukweli. Sina hiyo nafasi ya kailula, naitaka lakini na naijua zamani, lakini sasa sina nafasi hasa ya kupata kailula. Nafahamika?
Naam.
Kama athbataha ulamau tabia walbahithun, wamethibitisha maulama wa tabia, wa kujua tabia ya binadamu, nini anataka binadamu, nini anatakiwa afanye binadamu. Hawa watu maulama ni specialist hawa, walbahithuna, watu ambayo wachunguzi, wana science wanaingia humu nao vile vile. Wanasemaje katika usingizi wana science, Sheikh Abdallah? Wanasema nini?
Anasema kila masaa 8 mwili unajaja.
Masaa 8 kwa ujumla ile pamoja na usiku, sio ya mchana Sheikh. Au sio Sheikh Ramadhan? Yale kwa ujumla, mimi hapa kailula yapo nusu saa au robo saa, hata dakika 5 basi kailula. Muhimu ni mnajua ulalaji wa punda, mnajua ulalaji wa punda bwana, vile vile kusimama kwake hivyo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashapata kidogo tu tayari asharudisha machovu yake yote. Binadamu sivyo, hakuumbwa hivyo kama punda. Kailula mna dawa kubwa ndani yake, na tukifungulia darsa kailula unafahamu. Lakini sasa dhuruf la tasmah, wakati na mtu yoyote aliyekuwa, kwanza mtu yoyote mwenye wasiwasi, dawa yake kubwa sana utulivu ni kailula. Mwenye machovu sana ya kazi, dawa yake ni kailula. Mwenye humumu, fikra aina mbalimbali, akimbilie kailula. Fimbika vizuri. Mwenye presha akimbilie kailula. Mwenye sukari akimbilie kailula. Hata ile uchovu ile, ukiwa na uchovu sana kimbilie kailula, yapo muda mfupi. Usiende kutafuta madawa ya kukumiza. Kuna dawa nyingine, ukihisi maumivu unakimbilia dawa ya kuondoa maumivu. Maumivu ni mali, Sheikh. Kuhisi wewe unakwenda kuipoteza kwa madawa. Hujui vipi?
Kuna dawa gani?
Hajui kama maumivu ni mali.
Maumivu ni mali, maumivu ni afya, maumivu ni askari ulinzi. Ukikosa maumivu ni hatari sana. Siku moja nampeleka mtoto wangu hospitali, ana jino linamudhi sana, huyu hapo mpeleka hospitali huyu. Basi daktari ona jino, akanambia hii jino bwana, inawezekana njia mbili, Moja ya kukata ile mshipa ile ya ufahamu, na itakuwa haumii, lakini apige miswaki kwa sababu haizibiki, au kung'oa. Nikamwambia wewe daktari, sasa ipi unanichagulia ipi? Asema bora kutokana na bado kijana huyu na nini ni kukata mshipa kuliko kung'oa. Ye daktari anambia. Nikamwambia mie daktari, sio somo langu hili, lakini mimi nataka ikiwa haizibiki, hakuna njia ya kusafisha ukaziba, manake ni mbovu, bora ung'oe. Akanishangaa yule daktari, anitazama mara mbili mbili, anaambia kwani? Nikamwambia uondoe hisia, pana usalama kweli? Hisia naambia ni mali. Daktari, nikaja nikamweleza, akastaajabu, anaambia bwana, leo umenipa elimu kubwa sana. Na pale pale akamng'oa, akasema kweli jino ukipoteza hisia ni hatari, unaweza kupata maradhi ndani ya jino ikawa wewe huna hisia, maradhi inakuchimba wewe huna hisia. Hata hiyo ganzi ya kukupiga daktari kwa dharura fulani ikawa hisia huna, ni kwa dharura kubwa sana, isije ile dawa manake hiyo dawa ya ile kupoteza ile fahamu au ya ganzi ile ni hatari sana ile. Tunaona tu raha, ndio kuna mambo mengine shekhi, kuna mambo mengine tunaona raha, lakini matokeo yake ni hatari sana. Ikikataa kurudi, maanake ile ikikataa kurudi, vile vitu wadudu wale waliowaweka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wakulinde we, tena wako kila mahala. Allah subhanahu wa ta'ala akawasambaza katika mwili mzima, wakija wakifa pale ni basi asalam. Kazi kubwa kuwazalisha wengine kuwaleta pale kiutibabu. Tuauliza, lakini hao wanayo sisi bwana tunadapia dapia tu, lakini hao ya Ramadhani. Nafikiri darsa imeshapita wakati, na inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, bado tunaendelea usingizi hadi yafika neema ya usingizi hajafika. Naam.
Moja. Shekhi, hii kailula tumesikia sana kutajwa na watu wengine wanahitaji kwamba ni wakati maalum. Je, ni sahihi au mchana wowote ule atakaolala tu?
Taban kailula ni wakati maalum, ni wakati maalum, na inshallah hii mambo baada ya kusali alfajiri hii ni time ya hatari sana kulala mpaka litoke jua. Haya mambo haya kuna nidhamu, ni mpango. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka duniani ila katufundisha kila kitu.
Ukitazama nyendo za mitume bwana, kwanza mitume wote walikuwa kila mmoja wanaita nini, ng'ang'ari, sio nini lugha kwa sababu wanazishika zile nini tena watu wengine salihin, watu wema hawa wanazishika hizi tokuta kila wakati. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahmna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi riwak wa la tawallana waliya siwak ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.